Mbele ambapo askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Bungoma George Mechumo ameweza jitokeza na kushabikia matoleo ya wanasiasa kwa kanisa, akisema matoleo hayo hayastahili kuwekwa vikwazo na yeyote.
Namwangalia nimeona kitu imefura kwa mfuko, najua.
Akizungumza katika kanisa la St. Crispin's mjini Bungoma baada ya kupokezwa msaada wa mavuno ya shilingi milioni 5 kutoka kwa Rais William Ruto, Askofu Mechumo amesema hatashawishiwa na yeyote kukataa matoleo kanisani.
Mambo mengine ni siasa. You know, we must have a boundary. Katika nchi hii tuna opposition na tuko na serikali. Yule ambaye yuko nje na anatamani kuingia kwa serikali asizitumie sisi kanisa kufanya siasa. Yeye afanye tu opposition politics. Hiyo itakuwa ametusaidia kama nchi. Lakini sisi tutashawishiwa wakati mnanunua watu wengine na kusema oh, sema hii, sema hii. Hata mimi niliambiwa tayari zikiingia ni tunarudisha, lakini nikawaambia nitawaita mkutano ili tuone vile tutarudisha, lakini zile tunarudisha tunachanga, lakini za rais mheshimiwa, zile za rafiki yangu hatutarudisha, zitafanya kazi. Lakini ikiwa kuna mtu ana ile roho ya kurudisha, tutaita harambee hapa ya wale watu, na wao watu wenyewe wakuje, ninyi msikuje.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka aliyewasilisha matoleo hayo kwa niaba ya Rais Ruto ameweka wazi kuwa watazidi kushirikiana na makanisa ili kufanikisha miradi yao, akisisitiza kuwa hata Biblia inaeleza wazi kuhusu matoleo.
Ukienda Proverbs 3:9 inasema, "Honor the Lord with your wealth, with the first fruit of your crops." E Bible ni yakeba salu sakata. Biblia ndio inasema kwamba honor, this is Proverbs. Alafu ukienda Second Corinthians inasema, "So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver."
Mbunge wa Kanduyi John Okwisia Makali aliyehudhuria ibada hiyo amesema ipo haja kwa viongozi kuzidi kushirikiana katika juhudi za kufanikisha maendeleo na amewashauri wakazi kuwa na subira.
Kila ambacho ningependa kuambia watu wetu ni kwamba tuna changamoto. Siku hizi hatusemi tuna shida, tunasema tuna changamoto. Hata vile Waisraeli walikuwa wakitolewa kule Misri, walifika kule jangwani kidogo, karibu hata Musa achoke, lakini akasema hapana, lazima tuendelee. Tuna changamoto kama taifa, tutakana tuongee kwa sauti moja, tushikane pamoja, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutupatia nguvu ya kuweza kumaliza hizi changamoto hizi ambazo tuko nazo. Mimi Bishop huwa siendi kwa social media, huwa si make comment kwa social media.
Eric Lumbasi, West TV, kanisa la St. Crispin's ACK mjini Bungoma.